Nyingi sana. Nawaomba mtupe sisi wabunge wa CCM. Nawaomba muwape kura madiwani wa CCM. Nyewa chonde chonde chonde. Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Ndio.
Na watu hawa walikuwa na kiu kubwa na wewe.
Asante.
Nilipofanya ziara mwaka jana, walisema nini? Mlisema nini? Niambie. Walisema usije unachoka uje 2021 kushukuru. Lakini tukamwambia mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tunamuomba, watu wana kiu wanatakiwa kusikia. Baba, tunakushukuru kwa kuja leo. Mungu akubariki. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Ndugu zangu wana Njombe, ili maendeleo ya kweli yapatikane, na mnafahamu kwenye halmashauri pana kazi kubwa na tunatumaga pesa nyingi. Ninaomba mniletee madiwani hawa wa CCM. Tunahitaji mafiga matatu. Mkishanichagua mimi rais, mkachagua wabunge, msisahau hawa madiwani. Hawa ndio wasimamizi wa bajeti na maendeleo katika halmashauri zetu. Nitashukuru sana mkiniletea madiwani hawa, na nimewaona ni madiwani waaminifu na watawatumikia kwa moyo mkubwa, na Mungu akawasimamie. Wangapi mtawapa madiwani? Asanteni sana wana Njombe. Namaliza kwa kuwashukuru tena viongozi wa dini kwa kuendelea kuliweka taifa hili katika mikono ya Mungu, mikono iliyo salama, na imetuwezesha sisi wa Tanzania kuondokana na balaa la corona. Sisi si tofauti sana na watu wengine katika dunia, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia viongozi wetu wa dini, lakini kupitia ninyi kwa kumuomba. Mpaka leo nchi nyingi duniani zinateseka na ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni mbaya kwa sababu mkishafungiwa ndani hamuwezi mkaenda kulima. Ukifungiwa ndani huwezi hata kwenda kuchunga mifugo yako. Ukifungiwa ndani hata kama una bodaboda huwezi ukaenda kuendesha. Ukifungiwa ndani hata kama na duka lako huwezi ukalifungia. Ukifungiwa ndani hata kama wewe ni dereva wa basi au wa teksi huwezi kuiendesha. Ukifungiwa ndani maana yake maisha yamefungiwa. Ninawashukuru wana Njombe, wana Makambako na viongozi wa dini zote pamoja na Watanzania. Tulisimama pamoja kwenye hili na Mungu alitusikia. Tusichoke kuendelea kumuomba Mungu. Tusichoke kuendelea kumlilia Mungu ili lisirudi tena janga hili. Tukaendelee kushinda ili nchi yetu iendelee kwenda mbele. Mazao yetu mengine ya biashara yalikuwa yanakwama kwenda kununuliwa nje kwa sababu wanunuzi walikuwa wamejifungia ndani. Ukipeleka maparachichi yako unakuta kule unakopeleka wamejifungia ndani. Ukipeleka pamba yako wanunuzi wa pamba unakuta wamejifungia ndani. Ukipeleka korosho zako wanunuzi wa korosho unawakuta wamejifungia ndani. Hayo ndiyo yalikuwa madhara makubwa kwa uchumi. Lakini tunamshukuru Mungu, hata ndani ya korona nchi yetu uchumi wake umeendelea kupaa na kuingia katika uchumi wa kati. Tusimwache Mungu, tuendelee kumuomba Mungu na tuendelee pia kumuomba Mungu katika uchaguzi huu ili tupite salama, na Watanzania tukawe wavumilivu. Hata ukitukanwa vumilia, kwa sababu madhara ya wengine ni mabaya. Njombe mmeshaona matokeo ambayo yametokea kwa kijana Emmanuel. Ametangulia mbele ya haki kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Walimchukia kwa sababu anakipenda Chama cha Mapinduzi. Hata kule Tunduma kuna mtu mwingine naye aliuawa hivyo hivyo. Tuendelee kumuomba Mungu, lakini kikubwa tushikamane. Kikubwa tuwe wamoja. Na tarehe 28 Tukawaonyeshe kwamba ninyi mnajua kuchagua na kamwe ninyi hamdanganyiki, na kwamba ninyi mnajua Tanzania ilikotoka na Tanzania inakoelekea. Mungu awabariki sana, asanteni sana, asanteni sana Njombe, asanteni sana Makambako kwa makaribisho mazuri. Makambako oye! Asante sana.